Ujumbe wangu siku ya leo, usikubali mafuta ya Mungu ambaye umemwagiwa ianguke bure bila kufanya kazi. Amen. Kwa sababu wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho niliongea about anointing, niliongea about anointing na tukaongea vitabu mingi za mafuta. Tukasoma kitabu cha Kutoka na kikasema ya kwamba Musa akaambiwa atengeneze mafuta ambaye watakuwa wakitumia na Waisraeli, na ikasemekana mafuta ni ya vizazi na vizazi ya Waisraeli. Tukatoka hapo, kuna vitabu mbili nilikuja nikasoma hapo, kitabu ya Samueli, vile Samueli alimwagiwa mafuta, lakini nikaruka nikaenda Isaia 10 mstari wa 27, ikasema na kupitia upako wa mafuta nira zote zitakatika. Hiyo tulisoma na nyinyi na najua mnakumbuka. Tukatoka hapo tukaenda kitabu cha Marko 6 mstari wa ngapi? Very good. Ikasema ya kwamba na wanafunzi wa Yesu wakatumwa na Yesu waende wakahubiri habari njema, na wale wataamini na wataokoke. Na hapo hapo wakaambiwa, nimewapatia nguvu na mamlaka ya kwenda kutoa mapepo na kuponya watu. Wakaenda wakahubiria watu, wakajua Injili, wakawapaka mafuta na wakapona. Sema amen. Tukatoka hapo tukaenda kitabu cha Yakobo 5, ikasema ya kwamba na Paulo akaambia kanisa ya kwamba kukiwa na mtu yoyote katikati yenyu au katika watu yenyu na akona shida, jambo ambalo limemshinda, na wachukue mafuta na mpake, wazee watumwe pale wampake mafuta, na akipakwa mafuta atafanya nini? Atapona, atapona. Sema atapona. Tukatoka hapo tukaenda na nyinyi pamoja katika kitabu cha Revelation 3 mstari wa 18, kikasema ya kwamba unaweza kuja ununue dhahabu bila pesa. Tena neno likasema kuna kitu ya thamana kuliko dhahabu ambaye ni nguo ambaye tunafaa ya utakatifu. Baadaye kikasema hapo chini ya kwamba nakuja kwangu ununue mafuta ambaye ukipaka uso macho yako yatafunguka. Mnakumbuka yote haya? Mnakumbuka? Najua nimegusa hizo vitabu zote kwa sababu wengine hawaandikagi na wengine hawashikagi, na ndio unakuta tukienda mahali tunakutana na adui. Ukimwambia imeandikwa na unamtolea kitabu mahali imeandikwa, hakuna wakati atakushinda. Sema hakuna wakati adui atanishinda. Amen. Sasa nimesema ni mbaya na ni makosa sana wakati unapakwa mafuta au Mungu anakupaka mafuta, anakufungulia njia, lakini mwishowe ile mafuta unaanza kuona ya kwamba haiwezekani. Mungu anaweza, unajua kitu moja, mafuta ya Mungu haiwezi akakubali ianguke bure hivyo. Haiwezi kubali ianguke hivyo. Kwa hivyo wakati wote Mungu amekuita na amekupaka mafuta na aone ya kwamba ile mafuta, you don't value that anointing, you don't value that anointing, yani how value ile mafuta, Mungu anaweza ichukua na apatie mtu mwingine, hata si kwa sababu ya kosa kubwa, anaweza patia mwingine. Amjui hivyo? Amjui? Ya Mungu haiendagi na mtu hivyo ukaifanyia vile unataka. Itaashio mwingine ako pale kwa kiti. Mungu atabadilisha apatie mwingine, atabaki naye. Haya, ingia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 4. Pastor Manege nisomee.
Wafalme wa Kwanza.
Hapa tunaongea mambo ya Elia, si Elisha. Kwanza tunaongea juu, unajua watu wengi hawajai tofautisha kati ya hii majina mawili, na ukiwauliza hawa watu wawili hawajui kuna Elia na kuna Elisha. Elia ndio Mungu alimuita akiwa wa kwanza unabii na akampaka mafuta kutoka mbinguni. Elia hatuambiwi na Mungu nani alimpaka mafuta. Mungu alimuita, na pengine hata kama alituma mtu hatujui. Kile tunajua alipakwa mafuta na Mungu Elia na akawa nabii wa Israeli. Lakini ikafika mahali, wacha sikia hapa, unisikilize hapa. Elia alikuwa nabii ambaye alifanya miujiza mikubwa, miujiza mikubwa, kwa sababu Mungu alikuwa amempaka mafuta na alikuwa amemuita akiwa nabii. Alikuwa kiongozi wa manabii wengine wote, kwa sababu hata kama Kulikuwa na manabii wengine wakati ule wa Israeli. Mungu hataji manabii wengine, anataja tu Elia. Manabii wengine inasemekana kulikuwa na manabii wengi. Ni kwa sababu number one, unisikilize mzuri. Ahabu aliua manabii wa Israeli. Biblia inasema aliua manabii wengi, na hapa ndipo Elia anakimbia, anajificha kwa sababu ameona Ahabu na Jezebeli wameua manabii wengine wote, manabii ambaye hatuambiwi majina yao, manabii ambao hawatajiki katika Israeli. Ni manabii lakini majina yao haitajiki. Mungu anaangalia Elia, na Elia wakati amemuita na afanya miujiza mingi, Elia akaanza kuogopa watu na mafuta iko juu yake. Nataka kusema hivi, wewe umepakwa mafuta, unakuja hapa unapakwa mafuta na unaambiwa hii mafuta itakupatia security, itakupatia ulinzi, itafanya ukipitia kwa haraka na wasikuroge. Wakati wote utaanza kuogopa wale maadui, Mungu ataondoa mafuta juu yako. Hebu nisikilize. Akianza kuona unaanza kuogopa maadui na Mungu amekupaka mafuta. Kama sasa Mungu ameniita kama nabii, alafu nianze kuogopa, nianze kusema watu wanasema, watu wanafanya, Mungu ataondoa, si kwa sababu ya dhambi. Elia kile kilifanya aondoke na kwenda mbinguni, Mungu akamchukua. Hata kama alimchukua aende mbinguni akampatia uzima wa milele, alichukua mafuta kwa sababu alijua Elia ni muoga. Elia ni, ambia mwenzako usiogope wakati uko mafuta iko juu yako. Mwambie usiogope wakati mafuta iko juu yako. Haya, na wakati uko ndani ya mafuta, kile utaomba ndio Mungu atakupatia. Na ukiomba mabaya ndio Mungu atakupatia. Ukiomba mazuri ndio Mungu atakupatia. Haya, sikia hapa sasa ndio nasoma. Hebu soma Pastor Badege usikie.
Wafalme wa Kwanza 19:4.
Lakini very good.
Naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia jangwani. Basi akafika, akaketi chini ya mti mmoja mretemu. Hapo akaomba afe.
Bas, unaona? Number one. Elia ni mtumishi wa Mungu. Mungu amemuita. Na unajua kitu moja, kuna mfalme na kuna nabii. Nabii Mungu anamchagua, anampaka mafuta mpaka mwenyewe ndiye anamwagilia mfalme mafuta ya kufanya awe mfalme. Lakini wakati Elia aliona Ahab na Jezebeli wameua manabii wengine wote, Elia akatembea akipotea, akijifisha, akitoroka, akatembea na miguu akitoroka. Alipofika mahali siku mzima, Biblia inasema akaenda akakaa chini ya mti wa mretemu, na alikaa pale si kwa sababu ya jambo lingine, aombe akufe. Sikia, hebu soma wasikie.
Hapo akaomba afe akisema, imetosha, siwezi tena.
Akaomba akufe, akisema imetosha, siwezi tena. Number one, Elia ni mtu amepakwa mafuta. Elia ni mtumishi wa Bwana. Elia ni nabii. Number one. Wakati mmoja alisimama na akafanya miujiza mpaka Ahab akajua kuna nabii. Wakati mmoja alisimama, moto ikashoot ikatoka juu ikachoma kuni zote, mahali kuna maji, mnyama ikaiva, miujiza ikafanyika. Elia amesahau ya kwamba aliweza kusimamisha mpaka jua. Elia amesahau miujiza mikubwa alitenda, akaanza kuona afadhali ya kufe, akakaa pale kuomba akufe. Hakuna kitu kibaya, uko ndani ya mafuta na unaomba mabaya ifanyike kwako. Hebu nisikie hapa, Elia ni mtu amefanya miujiza mikubwa. Elia ni mtu amepelekana na Mungu. Hata wakati kuna njaa, Elia anafanya miujiza, watu wanakula. Anaenda kwa mama mjane, anafanya miujiza, watu wanapata chakula. Lakini ikafika wakati akasahau, akaanza kuona Ahab amemaliza manabii wengine, akaanza kujiombea kukufa. Kile kimefanya wewe ukose kuendelea kwa sababu hauonagi mazuri kwako, unaonaga tu kushindwa. Wakati unachukua neno ya kushindwa, lazima litafanya kazi katika maisha yako. Sikia hapa, watu wengi kile kimefanya Wakose kutembea na Jehova kwa sababu hawatambui Mungu yule amewatendea, wamesahau na yeye. Badala waone kuna mahali wanatembea na Jehova, wanaanza kusahau. Mungu naye akiona ya kwamba amtrust hata kidogo, anakuacha. Anasema umeomba kuisha eh. Unajua watu wengine wanasemaga hivi, na ndio unaona maisha mengi na kuwa mabaya. Hata Mungu akikuahidi, hata Mungu akikupromise, unaulizaka kwetu pastor ameniambia nitapata ndoa. Dada yangu hakuolewa, mama yangu hakuolewa, mimi nitaolewa namna gani? Unasahau wewe si dada yako, wewe uko chini ya mafuta. Hae, wewe sio yeye, yeye hajui mafuta, wewe ndio unajua mafuta. Wewe si yeye, wewe ni wewe, kwa sababu Jehova amekuleta mahali kuna mafuta, mafuta ifungue njia ambaye mwanadamu wa kawaida hawezi akafungua.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema nini? Washaka kuona kushindwa. Kile kimesumbua watu wengi ni kuona kushindwa. Every time, mimi nasikia tu nirudi nyumbani nikakae nyumbani, mambo imeharibika. Hata ukirudi, unaona hiyo mambo itafanyika pastor. Mimi hata sioni pastor, hiyo hata haifanyiki. Uko hapa umekaa chini, lakini hauoni yule Mungu ni nani tunaabudu. Yes, unasikia wengine wanatoa ushuhuda. Hata wengine wanasemaga, ai, na mimi sioni kama hiyo ushuhuda ni ya ukweli. Naona kama ni ya ukweli kwa sababu hautrust Mungu. Kwa hivyo hata ile mafuta umepakwa, wewe unataka upakwe mafuta ifungue njia na uamini mafuta itafanya kazi. Elia amepakwa mafuta na ameona miujiza ikitendeka, lakini sasa analala chini ati ninaogopa. Wai kai Ahab na Jezebeli watanimaliza. Wamemaliza manabii wote. Anaenda kulala chini, anaanza kujiombea kukufa. Anaanza kujiombea kukufa. Soma Pastor Mathenge wasikie.
Ee Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu.
Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu. Sikia, amesema sasa. Unajua kama mjui kile kilifanya Elia aende mbinguni, kile kilifanya Elia aondoke, kile kilifanya Elia aondoke ni kwa sababu ya maombi yake aliyoomba. Nataka nikuambie, wakati wote uko katika presence of God, wakati wote uko katika uwepo wa Roho Mtakatifu, usikuje ukajitabiria mabaya, usikuje ukajiombea kushindwa. Wasaka kusema mimi pastor, hata hiyo ameniambia sio. No, no. Wakati unaona haiwezekani. Na watu wengi, hata Mungu aliniambia pastor, watu wengi kile kimefanya wakose kutembea na Mungu kwa sababu hawamtambui na watabui mafuta yake. Haye, leo umetendewa, lakini kesho kwa sababu ameshindwa anaanza kuona sitaweza, anaanza kusema sasa hata huyu Mungu sioni kama atanibariki, sioni kama tutatembea naye. Unaanza kuona God ameshindwa. Wakati Elia alianza kuona Mungu ameshindwa, na ndio hapo chini ukisoma, tutaenda hapo kama tutafika hapo. Mungu akamwambia Elia, amuka ukule na ukunywe. Wewe unaniambia ni wewe peke yako umebakia, nimebakisha watu 4,000 hawajai inamia Bwana. Yeye anaona ndiye peke yake, anaona ameshindwa. Mungu ako na watu, Mungu ako na baraka, Mungu ako na ndoa, Mungu ako na kazi, Mungu ako na biashara, Mungu ako na magari. Hata kama Nairobi imejaa, yako iko, si kwa sababu umesoma, si kwa sababu uko na pesa, kwa sababu mafuta inatafutaga baraka.
Yes. Yes.
Sikia hapa, mafuta inatafutaga baraka, na kile hakuna Mungu analete. Haleluya. Wewe hauko hapa kwa sababu kuna kazi Nairobi. No. No. Kama ni kazi haungetoka kwenye nyumbani ukuje Nairobi. Ulikuwa unajua hakuna kazi iko Nairobi, si ni kweli? Yes. Lakini wakati ulikuja hapa, Mungu akasema utapata kazi. Kazi imepatikana. Why? Kwa sababu kuna shetani alikuwa amefunga, lakini mafuta imeongea, naye mafuta inafungua njia. Wewe hauoni ndoa hata miaka imepita. Uko na 33 years not married. Wewe unaona hakuna ndoa inaweza fanyika. I am telling you, wewe unaona hakuna ndoa, lakini mafuta inafuta ndoa yako.
Yes.
Unalipata? Washa kuona ya kwamba no. Nakwambia leo, washaka kuona haiwezekani. Na ndio Ufunuo ikasema, nunua kitu ya thamana, mafuta upake uso ione. Unajua kile kimefanya tunakosa kuona kwa sababu hatujapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Macho inaona giza. Funguka leo uone vile Mungu anaona. Haleluya. Aka Elia, unajua Elia hakuwa anaona kuna watu wengine, aliona ako peke yake. Mungu akamwambia kuna wengine elfu ngapi? Nne. Wewe unaona giza lakini Mungu anaona zaidi.
Wewe unaona hapa, Mungu anaona kesho. Haleluya. Wewe unaona leo jioni tutakula nini? Mwisho wa mwezi umefika. Hii ni Sunday ya mwisho. Nitalipa nyumba na nini? Pengine Mungu haoni mwisho wa mwezi, anaona miujiza yako ikifanyika ndani ya maisha yako.
Amen.
Elia anaomba kukufa, hata amepiga magoti anaanza kuambia Mungu, now God, chukua roho yangu. Now I'm ready to die. Nataka nikufe. Kile aliomba ndio Mungu alimfanyia. Umemaliza hapo mstari wa 4.
Mimi si bora kuliko wazee wangu.
Sikia, anaanza hata ameanza kuambia Mungu, I'm not very important than my elder brothers or my brothers. Akasema mimi si mzuri kuliko wazee wangu. Mimi si mzuri. Anaanza kuambia Mungu mimi si mzuri. Hakuna haja, toa roho yangu niende. Kile aliomba ndio alipata. Na Mungu hawezi kubali mafuta yake ipotee. Sikia hapa, hawezi kubali mafuta yake ipotee na hawezi kubali ikose kufanya kazi. Leo Pastor Moi akisema ameshindwa na kazi, usifikiri Jesus Winner itaisha. Mungu atamwagia mafuta mtu mwingine, atakuwa nabii Jesus Winner. Aye, lakini mimi siendi haraka. Niko hapa kuishi. Haleluya. Aya, sikia hapa. Elia akaona kukufa. Ameomba kukufa. Amesema yeye si mzuri kuliko ndugu zake. Ameona kukufa. Naye wakati aliona kukufa, Mungu akamtokea. Sikia, wakati tu anasema hakuna kitu, Mungu akatuma malaika wakaweka mikate kwa naitwa nini? Kunguru. Wakaenda pale wakamulisha mkate akakula, na akaambiwa amuka, safari ni ndefu. Amuka. Akaambiwa amuka, safari ni ndefu. Kwa sababu gani? Yeye anaona hakuna njia. Na kocha nikwambie my brother, maybe wewe umeshindwa kujua kuna Mungu. Kuna siku ulikuwa ufungiwe nyumba. Kuna siku ulikuwa umekosa chakula. Kuna siku ulikosa mtu ya kukushika mkono. Kuna mahali ulikuwa umefika kona, lakini Mungu akafungua mji. Unajua wakati mwingine mnafikiria hiyo tu ni mimi nilifanya ikafanyika. Au hujui ni Mungu. Mungu unajua hapo umefika si wewe. Kuna kitu Mungu alikufanyia. Alikufanyia ndio utambue kuna Mungu. Unanipata? Elia anaona kweli hapa nimekula njaa, hapa sina kitu, lakini kukuru wameleta nyama na mikate nimekula. Angejua hivyo angeambia Mungu sitaki kukufa. Lakini ombi ameomba. Enda mstari wa 15, Pastor Mathenge.
15.
Soma.
Mwenyezi Mungu akamwambia.
Sikia, si ameomba kukufa? Si ameomba aishe? Si ameomba aende? Naye sasa hapa ujinga ni mbaya. Naacha nikuambie mpendwa, baraka yako wewe ndio umefanya watu wengine wanakula baraka yako. Kuna mtu anakuja hapa, wewe umekaa kwa kanisa kama Elia amekaa na Mungu, amekula mikate, ameona miujiza, ameona mambo makubwa ikitendeka, ameona watu wakipona, ameona watu wakipigiwa miujiza. Mtu hana mafuta kwake, kunakuwa na mafuta, yeye ametumwa na anafanya miujiza, lakini akasahau. Lakini wakati alisahau na akaomba kukufa, Mungu akamwambia rudi na hiyo barabara uangalie Damascus. Wacha nikwambie, baraka yako wewe wakati unapiga kazi ya Mungu unaona hakuna Mungu, hiyo baraka inachukuliwa inapatiwa mtu mwingine. Nyinyi kataeni. Kuna mwingine anaikojea ako kwa shamba analima. Kuna mwingine anaikojea ako kwa shamba. Kuna mwingine ako kwa kazi ya nyumba, anafanya kazi ya nyumba anangojea. Kuna mwingine ameishi akifanya akipiga piga tukua hapa, ni ya mwana, ni ya mama, ni ya muno, ni ya mwana, anangojea na Mungu ampatie, kwa sababu wewe umekataa. Uko hapa miaka yote lakini umekataa. Unaanza kusema haiwezekani. Mungu hataki. Acha nikuambie, kama unataka kutembea na Mungu lazima uproof ya kwamba ni Mungu anakuambiaga. Mnanishika? Ni kama nikuje hapa Mungu aniambie pastor, mwaka huu itakuwa hivi na hivi. Na kwa sababu mimi ni mtu nianze kufikiria, pastor, ukisema hivi si utahaibika. Mungu akiona mimi niko na hiyo ujinga, anachukua anapatia mtu wako na uchucha. Lazima kile Mungu amekuambia iwe mzuri iwe baya, usimame na Mungu. Usimame upande wa Mungu, si wa watu. Simama upande wa Jehova. You fight for your God. Hata kama watu watapiga miujiza yako, waambie there is God in heaven.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usikubali mtu avunje imani yako. Elia ni mtu ako na Mungu karibu. Wacha nikwambie, na mimi nilikuja kujua kumbe hii mambo hata manabii wanaweza kukupinga, hata manabii wanaweza pigwa na imani na wakose kupata baraka zao. Hata watumishi wanaweza pigwa imani yao na wakose baraka zao. Elia ni mtumishi wa Mungu, lakini anaomba kukufa. Wakati naye ameomba kukufa, tumeenda mstari wa 15. Soma Pastor Mathenge.
Rudi kwa kupitia njia ya jangwani
Rudi, sikia, kule tu alikujia jangwani. Rudi kwa hiyo barabara ya jangwani.
mpaka Damasko.
Mpaka Damaska.
Utakapofika, mpake Hazaeli mafuta
Utakapofika mpake Hazaeli mafuta
awe mfalme wa Aramu.
awe mfalme wa Arabu.
Naye Yehu mwana wa Nimshi mpake mafuta awe mfalme
Naye Yehu mwana wa Nimshi mpake mafuta awe mfalme wa Israeli.
Israeli. Elisha.
Elisha, ngoja kwanza. Unaona mafuta, hata viongozi wanapakwa mafuta na nabii. Anaambiwa enda, unasikia? Ahabu amekataa kazi ya, ameshindwa na kazi ya Mungu, ameanza kuwa manabii. Jezebeli ni muuaji mwingine, lakini Mungu amemake sure kabla hii jamaa aende juu ameomba kuenda, lazima kuwe na wafalme wataongoza Israeli. Akaambiwa enda upake fulani na fulani, enda upake mpaka Yehu mafuta na upake awe mfalme wa Israeli, enda wapake mafuta. Sikia hapa. Haleluya. Wewe ukikataa, kuna mwingine anagojea mafuta. Amen. Anagojea na Mungu anaangaliaga wewe mdhaifu. Usifikiri wewe unaonekana hauwezi, ndio Mungu anatafuta. Na wewe ndio Mungu anataka kujitukuza na wewe. Ambia mwenzako ni mimi Mungu anagojea. Wewe ukishindwa kukaa mzuri, Mungu atatumia mwingine. Ukisema sitaki kufanya kazi ya Mungu, Mungu ataachana na wewe, atainua mwingine. Haleluya. Hata wacha nikwambie wewe ukiliga ukisema unajua nisiposimama pale niimbe watu hawezi kujazwa. Weka na maliko yako, Mungu atajaza mwingine. Haleluya. Ukiliga useme mimi unajua hakuna mtu anaweza kupikia watu harusi wakati kuna harusi ni mimi peke yangu. Wewe liga na maliko yako. Kuna wengine Mungu ameweka very special. Ambia mwenzako acha maliko. Ukisema upeani gari yako siku ya harusi hata isipate matope juu hakuna kitu unapeagwa, wewe kataa na hiyo gari. Kuna Pajero inakuja na Muzo. Hata Range Rover inakuja. Kuna watu wengine wanakuja kubarikiwa. Ukikataa na hiyo, kuna mwingine atapokea.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaangalia, ukikataa inapatiwa mwingine. Haleluya. Na mafuta ya Mungu lazima ita make sure kuna mtu atapokea.
Amen.
Haiwezi kaenda hivyo. Akaambiwa enda upake Jehu. Mfalme alikuwa nani? Ahab. Ameambiwa paka Jehu. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu ameogopa ataenda. Na wale watachaguliwa watapigana sawa sawa na kina Ahab mpaka wamalize wao wafalme. Ambia mwenzako mimi siko hapo kuogopa tena. Mwambie siogopi shetani, na siogopi kukufa, na siogopi kushindwa. Mwambie siogopi kushindwa. Mwambie hata ukiona nimezeeka, lazima nitaolewa. Unajua mbaya yenyu mna mpaka mafuta every month, lakini hamna haja na mjui ni ya nini? Au mnafikiri ni urembo tunawapaka munyoroke? Tuna shida hapa mpaka tunafunga maleso. Pokea, pokea. Hii hamjui ni ya nini? Mafuta ni ya kufungua njia zako. Unajua tunafikiri ni urembo, unakuja. Haujui haja ya mafuta. Ni ukipakwa unajua nimepakwa. Sasa niko na kingly anointing. And if you have a kingly anointing, you have authority to say anything. Elia hangesema atakufa, angeambia Mungu, leo niko tayari unishuke tung'ang'ane na Ahabu na Jezebeli niwamalize. Akapatiwa uwezo. Kwani Ahabu ni nani? Ahabu ndio mkubwa kuliko wale mafalme walikuwa wameimalizwa? Hapana. Aliogopa. Soma dadi, soma.
Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola,
Sikia, Elisha mwana wa Shafati,
utampaka mafuta
Utampaka mafuta awe nabii mahali pako.
awe nabii mahali pako.
Unasikia vile ameambiwa? Mungu hawezi kubali mafuta yake ipotee. Hawezi kubali utoke hapa ukakunywaga pombe na pesa ya Mungu. Hiyo pesa itarudishiwa mwingine wa Jesus Winner. Mungu ako na kazi mingi ya kufanya. Kama umeshindwa atapatia mwingine. Kama uko na maringo itapatiwa mwingine.
Yes.
Na leo nimetabiri leo katika jina la Yesu, mafuta ya Jesus
Yes.
Mungu irudi kwa watu wa Jesus Winner kabisa, wabarikiwe.
Yes. Yes. Yes.
Au namna gani? Elia si ameomba kukufa, aliambiwa mzuri the same 19, si hata vitabu mbili tatu na Luka 19. Na kuambia leo, enda kwa barabara, rudi kule umetokea. Ameambiwa rudi kule, uelekee Damascus, utakutana na kina Yehu na kina Elisha. Yehu atakuwa mfalme wa Israeli, naye Elisha atakuwa ni
Yeyote
yoyote atakayesurunika, yani yoyote atakaye kosa kumalizwa na upanga.
atakayenusurika upanga wa Hazaeli
Hazaeli sasa atakuwa mfalme wa Israeli. Na alikuwa, acha nikuambie, wakati umepakwa mafuta unapataka kitu inaitwa kingre. Yehu ni mtu wa kujulikana. Hata wakati Elia alikuwa amepitia hiyo barabara mara ya kwanza hakujua Elisha na hakujua Yehu, lakini mara ya pili ametumwa arudi kwa hiyo barabara. Mungu ameona kuna watu wanafaa kubarikiwa. Sikia hapa. Haya, utaona tutafika mstari wa 19 uone vile ile kazi Elisha alikuwa anafanya, na wakati alipakwa mafuta akawa. Na wacha niwaambie leo, hakuna mtu alifanya maunabii na alifanya miujiza kama Elisha. Hata kwa Biblia mzima hakuna mtu alifanya miujiza mingi kama Elisha. Kama Elisha, si Elia, Elisha. Sema Elisha. Eli alifanya miujiza mingi sana kuliko hata Elia. Mafuta ya Mungu haiwezi mwagika chini bure. Haiwezi mwagika bure.
bure.
Haiwezi mwagika bure. Lazima itafanya kazi. Elia anaenda, lakini Mungu lazima atumie mtu wa kukuinua. Haleluya. Lazima mafuta ifanye kazi. Na mimi nimesema leo, ile mafuta ya Jesus mnapakako hapa ianze kutafuta baraka yako, ianze kutafuta miujiza yako, ianze kutafuta.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Chochote chako kimefichwa mahali kianze kuchomoka.
Yes.
Kama ni ndoa yako,
Chomoka.
kama ni gari yako, kama ni nyumba yako.
Chomoka. Chomoka.
Haleluya.
Hey.
Je, wako kichakani Dameski, wako huko kichakani, lakini Elia ameambiwa urudi na hiyo barabara.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninashukuru Jehova, hata kama ulisahaulika, hata kama watu walikukataa, uko katika njia ya Jehova.
Yes. Yes.
Wakati mafuta itapita, lazima itakugusa, na ikikugusa maisha inabadilika.
No. Yes. Yes. Ndio. Hey.
Hai, uko njiani, haujakosea njia, uko barabarani.
Ndio. Ndio.
Kama kuna njia, hai, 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 njia ndio hii.
Kabisa.
Wakati Mungu anapitaka Kenya, eh?
Yes.
Unajua Mungu anaishi Kenya. Mungu anaishi huko, ingine ni kutembea, ni kutembea.
Kenya. Kutembea.
Na kama kuna njia anapitaka, na kama leo atashuka, atakugusa na nguo yake, na ikikugusa, haleluya, hata kama walikukataa, Jehova atakuinua. Hata kama uko chini,
Hey.
wewe wachana ule anasema haiwezekani, wewe sema inawezekana. Hata kama wanakuambia wewe huwezi kuolewa, kwenyu hakuna mtu ameolewa, mwambie mimi ndio nitaanza. Mwambie mimi ndio tafungua nyumba yetu.
Mimi nitafungua.
Mwambie hata kama kwetu hakuna kitu, mimi ndio nitaanza.
Yes. Hey.
Anza kujitabiria we, anza. Na ukienda nyumbani leo, oda weke kioo yako hivi ile unaangalia nywele naye. Uangalie hivi useme unaona mimi? Hata kama huna nywele ni ile imenyolewa. Fanya tu hivi, unaona mimi Jehova, I'm the one. Mimi ndio nitaanza kwetu. Mwambie mimi naanza. Mungu anataka mtu analika na yeye. Hai, siku kade. Ati unaenda kwa kioo, wacha nikwambie, hakuna mtu si mrembo kwa kioo. Tunaweza kuangalia meno ingine imekaa ndani, nilikosa mtu ya kuningoa. Nikiangalia meno imekaa baya. Wacha ujinga, wacha na hiyo maneno. Kwani ni meno tutakula? Ambia Mungu niko sawa. Mwambie niko sawa.
Yes, sir.
Hey, Mwambie niko sawa.
Niko sawa.
Hata kama sijaenda shule, niko sawa.
Yes. Hey.
Mwambie niko sawa. Mwambie niko sawa.
Hey.
Mwambie shake me well.
Check me well.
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 Mwambie hata gari kukanyaga niko sawa sawa.
Yes. Ndio.
Hata kuwekwa pete pale, pasa akiniweka pete niko sawa sawa.
Hey. Hey. Hey.
Mwambie niko sawa sawa.
Sawa sawa.
Wacha kujidharau. Imefika mahali mpaka unaanza kujikokota kama shosho. Anza kujinyorosha vizuri kidogo. Sikia uko sawa sawa.
Hallelujah.
Unasoma Pastor Mathenge.
Yehu atamuua yeyote,
Yehu atakayeua yoyote,
atamuua yeyote atakaye utoroka upanga wa Hazaeli.
atakaye mtoroka upanga wa Israeli,
Naye Elisha atamuua yeyote
naye Elisha atamuua yoyote atakaye mtoroka upanga wa Yehu.
atakaye utoroka upanga wa Yehu.
Wote wamemwagiwa mafuta. Nabii yeye hapiganagi vita, si ni kweli? Lakini imesemekana ule akikosa kumuua mfalme wa Arabu atauawa na mfalme wa Israeli. Na mfalme wa Israeli Yehu akishindwa kumuua atauawa na Elijah.
Elisha.
Atatumia upanga, Elijah atatumia upako. Sema upako.
Upako.
Sema anointing.
Anointing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama kuna muganga kwenyu umeomba na amekataa kwenda, unabii itafanya kazi.
Hey!
Haleluya. Faida ile uganga lazima itaondoka.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima mafuta itafanya kazi. Elia ameshindwa kufanya kazi, Elisha ameambiwa atafanya hiyo kazi. Kama kuna mtu ameshindwa kufanya kile Mungu anataka na wewe uko tayari kufanya, pokea.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna wengine walipatiwa zao haiwezi saidia hata Mungu, hata kuna mahali nasaidia. Sasa Mungu ameona yako haiwezi saidia, Mungu ataanza kuichukua na patia yule anaweza. Sawa? Tuko sawa? Uko sawa? Sasa ni Mungu leo ile mafuta yote tumepakwa miaka yote hapa Jesus Winner. Juu tumejua haja ya mafuta ianze kufanya kazi. Na juu tumemwaga mafuta mpaka kwetu nyumbani, waganga wakigusa mchanga ya kwetu waanze kushomeka na waanze kutoroka na waanze kuondoka.
Yes. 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 Yes.
In Jesus.
No.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unasikia? Mafuta umepakwa mafuta. Yaani watu wametoka from nowhere ndio watakuwa wafalme. Mafuta inafanyaga kazi. Yaani Mungu unajua kitu moja hujaijua. Wewe ulikuja Jesus Winner ukiwa mtu bure, mtu amekataliwa, mtu hana njia, mtu hana mbele wala nyuma, mtu hajui kesho ataamuka namna gani. Lakini kuna Mungu alikutabiria kile aliongea ni ya kufanya ukuje ushukue baraka yako. Hebu nirudie tena, hujanishika. Wewe uko mtu ya chini sana na kwenyu hauna jina, lakini kuna neno limetoka kinywani mwa Mungu, na Mungu akasema utabarikiwa, Mungu akasema utaenda ng'ambo, Mungu akasema utaolewa. Mungu si wa muongo, lazima atafanya jambo.
Yes. Hey.
Kitu ya kuchakaza, hata Elia wakati aliambiwa aende kwa kina Elisha, alipoenda na barabara, alipofika kwa barabara akakuta Elisha analima. Alishindwa sasa, huyu ni mchafu, huyu hata akona ng'ombe, huyu hata sijui atafanywa namna gani, apako mafuta, atapako mafuta kichwa au ni wapi atapako? Ni fupi. Unajua vile alifanya? Haya, enda mstari wa 19, 19, 19. Hiyo 19, 19. Koja usikie. Alimwangalia akiwa kwa shamba, hakumuita, hakumwambia Elisha kuja. Alimwangalia. Kuna watu wamekuangalia hapa, wanakuangalia kutoka nywele mpaka mguu. Wanashindwa wewe utakuwa bibi na bagapi. Unajua nakudharau sana. Mwambie unanidharau sana. Unaangalia juu nywele yangu, unaona mpaka iko na zile vitu zinatoka kwa kichwa. Unaanza kunidharau. Hiyo madharau yako iko na mwisho wake.
Yes.
Hiyo madharau yako inafika mwisho.
Yes. Yes. Hey.
Mwambie wacha kunidharau.
Hey.
Vile unaniona leo, sivyo nitakuwa kesho.
Yeah. Hey. Hey.
I am telling you my
Hey.
Niguo. Ambia mwenzako na kikwenyu, mwambie hata kama ni Mjaluo muongeleshe Kijaluo, hata kama ni Mkikuyu muongeleshe Kijaluo. Na asante kwa hiyo kijana amesema watu achake nini? Ukambila. Unasikia? Kikuyu alipatia mimi nyumba na kazi. Ongelesha yeye, mwambie wacha kunidharau.
Mwana
Mwambie wacha kunidharau. Wacha kunidharau, mwambie. Unajua kuna mtu amekudharau hapo.
Yes.
Unajua kuna mtu amekudharau.
Yes.
Mwambie wacha kunidharau.
Yes.
Mwambie wacha kunidharau.
Yes.
wewe ni kuyenguata we. Ukwetwa nguata mwana.
Na hakuna mtu hana adui yake.
Ende na kwenzisi ata mwana.
Ni kweli? Lakini mwambie hiyo adui itakuwa baraka kwako.
Yes. Kabisa.
Elisha, imagine, ameambiwa enda upake hiyo mtu mafuta awe nabii kwa niaba yako. Badala ende ampake mafuta, akajua huyu jamaa hata kumwekelea mikono ni mchafu sana. Unajua alifanya nini? Hebu soma Pastor Matheke.
Eliya akaondoka.
Kuna watu acha nikwambie, hata kukusalimia kwenyewe hawezi kubali. Wewe ni dada kwa dada, lakini hawezi kubali kukuwekelea hapa kwa mabega. Anajua unanukaga juu ya una sabuni. Hata wengine wanakusalimiaga hivi. Hebu simama baba unisalimie. Wanakusalimiaga hivi. Yaani ni kama mikono, mwambie nisalimie tu utaenda kuoga na sabuni.
Ndio.
Unajua kuna watu wataki kusalimia wengine na wako Jesus winner.
Yes.
Wewe mwambie jisukumie kunisalimia.
Jisukumie. Yes.
Ndio.
Utaenda kuosha na sabuni.
Ndio.
Kabisa. Amaji.
Mwambie, unajua siko hivyo. Kuna watu wakusalimii.
Ndio.
Mwambie hata usiponisalimia, kile Mungu amepanga, kile Jehova amepanga,
Yes. Hey.
Yes.
lazima kitafanyika.
Kabisa.
Hey, hey, hey.
Yeah. Ndio.
Salimia hata wazee wasalimiane.
Yes.
Pengine mnashukiana na tujui.
Ndio.
Salimia huyo mwenzako.
Yes.
Mwambie hata kama hutaki kunisalimia, enda ukatafute chiki leo.
Ndio.
Enda hapo salimia mwingine, msalimie namba 3 hapo.
Kabisa.
Salimia namba 3 hapo.
Ndio.
Mwambie hata usinipasalimia leo.
Usipolisalimia leo.
Leo ni lazima.
Leo ni lazima.
Ukiona niko mchafu, enda ukanunue chiki.
Ndio, ukiona niko mchafu, enda ununue jiki.
Salimia yeye.
Yes.
Mama, hii madharau hujaanza leo.
Ndio.
Madharau hujaanza.
Leo.
Ameambiwa enda kumpaka ni nini? Si ni kupaka hivi?
Ndio.
Ndio.
Unajua kuna watu hata saa hii anauliza atatafuta gloves wapi?
Yes.
Atatafuta gloves wapi? Mwambie wacha hiyo.
Ndio.
Wacha hiyo unaniona kwa fupi. Wacha hiyo unaniona kwa fupi.
Ndio.
Elia anaona Elisha na fupi, lakini hajui ile miujiza itafanyika.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hey.
Yeah.
Kuna watu waliona Pastor Moi wakasema huyu hana hajafika university, lakini nakuambia Jehova hakuangalia hiyo.
Hey. Hey.
Hakuangalia hiyo. Hakuangalia hiyo. Jehova sio mwanadamu. Wale wanakuonea wivu, Mungu atabadilisha ile wivu yao itakuwa baraka yako.
Yes.
Wacha kujidharau. Imefika mahali mpaka unaanza kujikokota kama shosho. Anza kujinyorosha vizuri kidogo. Sikia uko sawa sawa.
Hallelujah.
Unasoma Pastor Matheke.
Yehu atamuua yeyote,
Yehu atakayeua yoyote,
atamuua yeyote atakaye utoroka upanga wa Hazaeli.
atakaye mtoroka upanga wa Israeli,
Naye Elisha atamuua yeyote
naye Elisha atamuua yoyote atakaye mtoroka upanga wa Yehu.
atakaye utoroka upanga wa Yehu.
Wote wamemwagiwa mafuta. Nabii yeye apiganagi vita, si ni kweli? Lakini imesemekana ule akikosa kumuua mfalme wa Arabu atauawa na mfalme wa Israeli, na mfalme wa Israeli Yehu akishindwa kumuua atauawa na Elijah.
Elisha.
Atatumia upanga, Elijah atatumia upako. Sema upako, sema anointing.
Upako. Anointing.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama kuna muganga kwenyu umeomba na amekataa kwenda, Utafanya kazi. Elia ameshindwa kufanya kazi, Elisha ameambiwa atafanya hiyo kazi. Kama kuna mtu ameshindwa kufanya kile Mungu anataka na wewe uko tayari kufanya, pokea.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna wengine walipatiwa zao haiwezi saidia hata Mungu, hata kuna mahali inasaidia. Sasa Mungu ameona yako haiwezi saidia, Mungu ataanza kuichukua na patia yule anaweza. Sawa? Tuko sawa? Uko sawa? Sasa ni Mungu leo ile mafuta yote tumepakwa miaka yote hapa Jesus Winner. Juu tumejua haja ya mafuta ianze kufanya kazi. Na juu tumemwaga mafuta mpaka kwetu nyumbani, waganga wakigusa mchanga ya kwetu waanze kushomeka na waanze kutoroka na waanze kuondoka.
Yes. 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 Yes.
In Jesus.
No.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unasikia? Mafuta umepakwa mafuta. Yaani watu wametoka from nowhere ndio watakuwa wafalme. Mafuta inafanyaga kazi. Yaani Mungu unajua kitu moja hujaijua. Wewe ulikuja Jesus Winner ukiwa mtu bure, mtu amekataliwa, mtu hana njia, mtu hana mbele wala nyuma, mtu hajui kesho ataamuka namna gani. Lakini kuna Mungu alikutabiria kile aliongea ni ya kufanya ukuje uchukue baraka yako. Hebu nirudie tena, hujanishika. Wewe uko mtu ya chini sana na kwenu hauna jina, lakini kuna neno limetoka kinywani mwa Mungu, na Mungu akasema utabarikiwa, Mungu akasema utaenda ng'ambo, Mungu akasema utaolewa. Mungu si wa muongo, lazima atafanya jambo.
Yes. Hey.
Kitu ya kushangaza, hata Elia wakati aliambiwa aende kwa kina Elisha, alipoenda na barabara, alipofika kwa barabara akakuta Elisha analima. Alishindwa sasa, huyu ni mchafu, huyu hata akona ng'ombe, huyu hata sijui atafanywa namna gani, apako mafuta, atapako mafuta kichwa au ni wapi atapako? Ni fupi. Unajua vile alifanya? Haya, enda mstari wa 19, 19, 19. Hiyo 19, 19. Ngoja usikie. Alimwangalia akiwa kwa shamba, hakumuita, hakumwambia Elisha kuja. Alimwangalia. Kuna watu wamekuangalia hapa, wanakuangalia kutoka nywele mpaka mguu. Wanashindwa wewe utakuwa bibi na bagapi. Unajua nakudharau sana. Mwambie unanidharau sana. Unaangalia juu nywele yangu, unaona mpaka iko na zile vitu zinatoka kwa kichwa. Unaanza kunidharau. Hiyo madharau yako iko na mwisho wake.
Yes.
Hiyo madharau yako inafika mwisho.
Yes. Yes. Hey.
Mwambie wacha kunidharau.
Hey.
Vile unaniona leo, sivyo nitakuwa kesho.
Hey. Hey.
I am telling you, my brother, God can change everything.
Hey.
Niguo. Ambia mwenzako na kikwenyu, mwambie hata kama ni Mjaluo muongeleshe Kijaluo, hata kama ni Mkikuyu muongeleshe Kijaluo. Na asante kwa hiyo kijana amesema watu achake nini? Ukambila. Unasikia? Kikuyu alipatia mimi nyumba na kazi. Ongelesha yeye, mwambie wacha kunidharau.
Mwana
Mwambie wacha kunidharau. Wacha kunidharau, mwambie. Unajua kuna mtu amekudharau hapo.
akone tata we.
Yes.
Unajua kuna mtu amekudharau.
Yes.
Mwambie wacha kunidharau.
Yes.
Mwambie wacha kunidharau.
Yes.
Wewe kone kuyenguata we. Ukwetwa nguata mwana.
Na hakuna mtu hana adui yake.
Ende na kwenzisia na mwana.
Ni kweli? Lakini mwambie hiyo adui itakuwa baraka kwako.
Yes. Kabisa.
Elisha, imagine, ameambiwa enda upake hiyo mtu mafuta awe nabii kwa niaba yako. Badala ende ampake mafuta, akajua huyu jamaa hata kumwekelea mikono ni mchafu sana. Unajua alifanya nini? Hebu soma Pastor Matheke.
Eliya akaondoka.
Kuna watu acha nikwambie, hata kukusalimia kwenyewe hawezi kubali. Wewe ni dada kwa dada, lakini hawezi kubali kukuwekelea hapa kwa mabega. Anajua unanukaga juu ya una sabuni. Hata wengine wanakusalimiaga hivi. Hebu simama baba unisalimie. Anakusalimiaga hivi. Yaani ni kama mikono, mwambie nisalimie tu utaenda kuoga na sabuni.
Ndio.
Unajua kuna watu wataki kusalimia wengine na wako Jesus Winner.
Yes.
Wewe mwambie jisukumie kunisalimia.
Jisukumie.
Ndio.
Yes.
Utaenda kuosha na sabuni.
Ndio.
Kabisa. Amajik.
Mwambie, unajua siko hivyo. Kuna watu wakusalimii.
Ndio.
Mwambie hata usiponisalimia Kile Mungu amepanga, kile Jehova amepanga,
Yes. Hey!
Yes.
lazima kitafanyika.
Ndio. Kabisa.
Hey, hey, hey.
Yeah. Ndio.
Salimia hata wazee wasalimiane.
Yes.
Pengine mnashukiana na tujui.
Ndio.
Salimia huyo mwenzako.
Yes.
Mwambie hata kama hutaki kunisalimia, enda ukatafute chiki leo.
Ndio.
Enda hapo salimia mwingine, msalimie namba 3 hapo.
Eh. Kabisa.
Salimia namba 3 hapo.
Ndio.
Mwambie hata usinipasalimia leo.
Hata usiponisalimia leo.
Leo ni lazima.
Leo ni lazima.
Ukiona niko mchafu, enda mkanunue chiki.
Ndio, ukiona niko mchafu, enda ununue jik. Eh.
Salimia yeye.
Yes.
Mama, hii madharau hujaanza leo.
Ndio.
Madharau hujaanza.
Leo.
Ameambiwa enda kumpaka ni nini? Si ni kupaka hivi?
Ndio.
Ndio.
Unajua kuna watu hata saa hii anauliza atatafuta gloves wapi?
Yes.
Atatafuta gloves wapi? Mwambie wacha hiyo.
Ndio.
Wacha hiyo unaniona kwa fupi.
Eh.
Wacha hiyo unaniona kwa fupi.
Ndio. Eh.
Elia anaona Elisha na fupi, lakini hajui ile miujiza itafanyika.
Ndio. Yeah.
Yes.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Kuna watu waliona Pastor Moi wakasema huyu hana hajafika university, lakini nakuambia Jehova hakuangalia hiyo.
Ndio.
Hakuangalia hiyo. Hakuangalia hiyo. Jehova sio mwanadamu. Wale wanakuonea wivu, Mungu atabadilisha ile wivu yao itakuwa baraka yako.
Ndio. Ah, ah, ah. Ndio.
Mwambie baba, vile unaniona sivyo Mungu ananiona.
Ndio. Kweli.
My brother, kuna watu haki wako madharau sana.
Yes.
Igandera anakuambia Igandera toshereka tu.
Eh. Ndio.
Juu hataki umsalimie.
Yes.
Hataki?
Kukusalimia.
Mwambie hata usiponisalimia Godi anakuja.
Yes. Kabisa.
Yaani Elia juu amefanya miujiza sana, ameanza kuona hawezi ingia kwa shamba akapaka Elisha mafuta.
Ndio. Ehe.
Unajua vile alifanya?
Ndio.
Mnajua?
Ah ah.
Nyinyi hamjui. Hamjui. Hamjui.
Yes.
Soma dadi. Soma.
Eliya akaondoka akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima.
Elia akaondoka. Akamkuta Elisha mwana wa Shafati analima. Sikia, analima.
Analima.
Madharau, madharau, madharau. Hata wakati Samueli alitumwa kwa nani?
Jese.
Kwa Jese. Akapaka kijana mafuta, akaambiwa nimechagua mtu wa kupaka mafuta. Alienda akaanza kuangalia ni nani smart, nani handsome,
Eh.
nani amevaa mzuri, ndio huyu. Unajua kuna watu wanakuangalia hivyo.
Yes.
Aliangalia akaanza kusema ni huyu. Mungu akamwambia sio huyo. Akaangalia akaona na hii kijana Buraki handsome. Akasema ni huyu. Mungu akamwambia sio huyo.
Yes.
Wakaletwa wote. Mungu anatafuta kichakani.
Ndio.
Wewe kwenyu mumeonekana hakuna kitu, ndio Mungu ako na haja na wewe.
Yes. Kweli.
Wewe watu wanaona wewe umepotea, wewe ndio Mungu ako na haja na wewe.
Ndio.
Yes.
Haijalishi atalipa gharama gani, lakini ukweli ni kwamba
Yes.
Ndio.
lazima atakung'oa.
Yes.
Lazima atakushomoa.
Ndio.
Sema lazima atanishomoa.
Ndio.
Yes.
Chomoa.
Haijalishi, sikia, haijalishi umekaa Jesus Winner miaka ngapi, ni kutengenezwa.
Ndio.
Baraka yako inatengenezwa, baraka yako imetengenezwa.
Oh yes. Ndio.
Elisha ako kule na ng'ombe.
Yes.
Biblia, hebu soma Pastor Matheke, ako wapi? Ako wapi?
Analima.
Analima na nini?
Hapo palikuwa na jozi 12
Hapo kulikuwa na jozi 12 za ng'ombe, mirao 12 ya ng'ombe.
za ng'ombe wanalima, na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa
Wanalima. Na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa. Unasikia? Hata si mtu ya mbele, ako nyuma.
kabisa.
Ndio anakaa nyuma juu hana mtu anamsaidia. Nafikiri Elisha kalikuwa kama mtu kale kushikokota. Kama mtu kakudharauliwa, kanaenda nyuma, ako nyuma, ako nyuma. Pia mwenzako, leo niko nyuma, kesho niko mbele.
Leo niko nyuma, kesho niko mbele.
Mwambie leo niko nyuma, kesho niko mbele.
Leo niko nyuma, kesho niko, leo niko kwa
Leo niko kwa fupi. Unajua kuna watu wako madharau.
Hata wakiwa na magari zao wanakupigaga, wanatafutaga mahali kuna maji, wanakanyaga ikupige. Mwambie hiyo umenipiga imetosha.
Yes.
Mwambie hiyo madharau.
Hiyo madharau.
Wachana hiyo madharau yako.
Ndio.
Eh? Kuna watu hapa hata ukienda kwao wanajifanyaga wakujui, si ni kweli?
Yes.
Hata ukienda na yes, ulikuwa unataka nini? Now I'm very busy. Mwambie hiyo busy yako.
Eh.
Eh? Na hivyo ndivyo Elia alijifanya. Sorry kusema ni mtumishi wa Mungu Elia, na napenda Elia sana, lakini kulikuwa na tumadharau. Imagine hakuingia kwa shamba, hakuingia, hakutaka kujua Elisha anafanya nini, na aliona vumbi.
Kwa shamba.
Unajua wewe, unajua hata nyinyi mnajua ng'ombe. Ng'ombe ikilima miguu inatoa vumbi, na yeye pale nyuma kuna mashine ya kukata mchanga, vumbi ndio hiyo. Na unajua kuna akulimagi watu walimagi saa hii, wanalimaga wakati wa jua. Si ni kweli?
Yes.
Wakati au kuna limaga wakati wa mvua?
Wajua. Pana.
Wakati wa jua. Na wakati wa jua kuna vumbi sana. Kuna aliangalia akaona Elisha kamejaa vumbi uso yote, hata macho ndio inaonekana white hapa, hata nywele ujui ni ya rangi gani.
Vumbi sana.
Okay. Watu wanakuona hivyo.
Ndio.
Unajua alifanya nini? Hebu soma Pastor Matheke.
Basi Eliya akavua joho lake
Basi Elia akatoa joho yake na kumtupia.
na kumtupia.
Alifanya nini?
Alimtupia.
Alitupa. Ehe.
Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake.
Hapo unajua number one, hakuna mahali imeandikwa katika Biblia mahali Elia vile aliambiwa apake Elisha mafuta akamwambia piga magoti nikupake. Kile alifanya, alipaka guo, alipaka joho yake mafuta. Alipopaka juu aliona yule jamaa ako na fupi, akaitoa akamrushia. Akafanya nini?
Kamrushia.
Na ile nguo, haleluya, nafurahi kwa sababu hata ile mafuta tunachukua hapa mahali itatembea itafanya miujiza.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mafuta. Ha. Sema anointing.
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 Alichukua, sikia, akapaka kama hii. Alipaka mafuta, alipoipaka ilikuwa joho inafukagwa hapa, inafukagwa wapi? Akaipaka mafuta, akaona ile jamaa ako kwa fupi, yule jamaa ako kule, hakuna hata haonekani, hata kichwa haijulikani ni ya rangi gani, ni tumacho tu, hata nguo ni fumbi. Akajua huyu nitajua vile itafanya. Akatoa nguo akaipaka mafuta, si anataka kutimiza tu Mungu vile alimwambia, akaipaka, akasema basi. Aya.
Yeah.
Sasa haleluya, ikagusa Elisha.
Amen. Ndio.
Ilipogusa Elisha, Elisha akasikia kuna upako imenigusa, kuna kitu imenigusa.
Yes. Ndio.
Yeah.
Akawasha ng'ombe, akakimbia mbio.
Yeah.
Yeah.
Ninasema leo, mwaka huu ile mafuta tutapakwa itatuchomoa.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Sema tutashomoka,
Chomoka.
Inachomoka.
tutashomoka.
Chomoka. Hey.
Pastor Maleke, soma hapa usikie vile alifanya. Soma usikie vile alifanya hapo.
Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake.
Sikia, Elisha akawasha akashomoka.
Ng'ombe wake.
Ambia mwenzako leo ni kushomoka.
Leo ni kuchomoka.
Akawasha ng'ombe zake. Unajua wakati Mungu anakuinua, wacha kufikiria sasa hii kipira nitakaa Korogocho mpaka nini?
Ndio.
Wacha kuangalia sasa nitafanya chomoka.
Yes.
Mwambie chomoka.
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 Elisha akashomoka.
Ndio.
Akamfuata Eliya mbio na kumwambia, niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu busu la kwaheri, kisha nikufuate.
Akamfuata Eliya mbio akamwambia, niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu Soma kisha nikufuate.
Eliya akamjibu, nenda, kwani nimekuzuia?
Eliya akamjibu, nenda, Kwani nimekuzuia? Sikia hata madharau. Sikia hata nimwambiaje?
Madharau.
Tumadharau jaanza leo.
Ndio.
Kwani nimekukataza? Rudi. Mwambie hata ukiongea baya.
Yeah.
Hata ukiongea baya.
Yeah.
Mirao nitashomba.
Yes.
Nira nitashomba.
Yes.
Mwambie hata ukiongea baya.
Yes.
Lazima nitainuliwa.
Yes.
Kuna watu walikuongelesha baya.
Yes.
Yes. Mafuta imeshuka.
Yes. Hey.
Yes.
Imagine ati rudi, kwani nimekuzuia? Yaani mtu akikwambia hivyo amekwambia mzuri. Si ni madharau?
Yes.
Nakwambia madharau itaanza leo. Kutoka hapo akaenda akasoma. Biblia inasema Elia akaanza bio, akaanza kusafari. Na Elisha akajua wewe Hata kama uko na madharau nitakufuata.
Ndio. Yes.
Ambia mwenzako, mimi kile nataka ni baraka.
Mimi kile ninataka ni baraka.
Hata kama nitalipa gharama aina gani,
Yes.
Ndio.
baraka nitaifuata.
Yes.
Mwambie mimi sitachoka.
Ndio.
Tachoka.
Akafuata Elia. Akafuata Elia, wakafika Jericho. Manabii wa Jericho wakamwambia Elisha, haujui huyu mtu, huyu mkubwa wako, bwana yako anashukuriwa. Akawaambia, nyamazeni, ninajua. Nyamazeni.
Ninajua.
Unajua ni kwa nini? Elia alikataa kumpaka mafuta. Alikataa kumpaka mafuta.
Mpaka mafuta.
Akamfuata. Wakafika Jericho. Amuachi. Akaambiwa wachana huyu mtu. Akasema hata kama ni kibaya mimi nitamfuata. Ambia mwenzako nitafuata mafuta mimi.
Yafuata mafuta mimi.
Akafuata. Wakafika Jordan. Akaambiwa na manabii, haujui mtu wako anaenda. Akamwambia ninajua, nyamazeni. Akamfuata. Alipofika Jordan, Elisha anaangalia, unajua wewe tulia tu, usiongee mbaya, wewe kaa tu pale. Akaangalia, akaona Elia ametoa ile nguo yake, akainua, akapiga maji, njia ikapatikana. Elisha akasema, wewe hata kama umeniongelesha mbaya, sikuashirii.
Yes. Ndio.
Sikuashirii.
Sikuachili.
Sikuachili.
Wakavuka, amejua vile ina kazi inafanyika. Wakavuka. Wakafika pande ile nyingine, magari ya farasi ikatokea na moto ikatokea. Elisha akajua ni kumbaya, akaanza kusema, bwana yangu, magari ya moto. Elia akamwangalia akamwambia nini nini? Akamwambia unataka nini? Akamwambia I need double.
Anointing.
I need double.
Anointing.
Anointing.
Double.
Anointing.
Anointing.
Mwaka huu ni one double.
Anointing.
Akamwambia mimi nataka tu double.
Anointing.
Anointing.
Na ujue madharau ni baya. Alimwambia wakati utaniona nikienda, wakati
Utaniona?
Utaniona.
utaniona nikienda, kile utaitisha utapata. Haleluya. Usilale. Ukiwa Jesus winner usilale.
Yes.
Wakati upako inashuka usilale.
Ndio.
Ukisikia ni kupokea, wacha kukaaga hivi kama broker.
Ndio.
Unajua kuna watu hapa ni mabroka. Wakati watu wanaambia inueni mikono, malaika anakuja, anakujia wapi? Wengine wanafanyaga hivi. Maheni. Ni kweli? Hapa kuna broker wengi sana. Akiona wengine anaanguka, aya. Unashindwa, huyu mtu amejuaje mwingine anaanguka? Hata unaona unajua hiyo ukiona mtu anaruka hivyo ni broker.
Yes.
Elisha akajua hii jamaa anataka kwenda na upako.
Pako.
Upako.
Sema mimi upako yangu haiendi.
Pako yangu yeye.
Mimi upako wangu hauendi.
Lazima nipokee.